Wachukuliwe na vyombo vya ulinzi waende kusaidia kuonyesha mali za Mjulu zimekwenda wapi. La tatu, mkuu wa mkoa na vyombo vya ulinzi vyote vifanye uchunguzi mali za Mjulu, na kama kuna mali zimeuzwa na mwendezaji kinyume na utaratibu, na yeye awe responsible kuhakikisha mali hizo zinarudi. Nne, yoyote aliyehusika katika tuhuma hizi asiruhusiwe kugombea nafasi yoyote.
Vipuri vilifunguliwa na kuuzwa. Vyombo vya usafiri yakiwemo malori na magari 17 ambayo mpaka sasa haieleweki yalipelekwa wapi, aidha yaliuzwa au wahusika walibinafsisha.
Kero za migogoro isiyoisha kati ya wenye viwanda na wakulima wadogo wa Lupembe inachangia kushuka kwa uzalishaji na tija kwa wakulima.
Vizuri, na tunashukuru kwamba umekuja tena. Wewe umri wako ni mwanangu, haki ya Mungu, Mungu akujalie sana. Umetukutanisha na urudi na hili ninalosema mimi. Tulipokosewa sisi ni mahali padogo, kugongana na huyu sisi ni kitu kingine, lakini.
Binafsi katika muono wangu, na mimi ni msema kweli daima, huwa siongopi na huwa sinunuliwi kwa pesa, sinunuliwa. Kukija nitakuchongea mahakamani utafungwa. Taarifa zilizotolewa na kiwanda kwamba mali hapa zilikuwepo, ni kweli zilikuwepo. Taarifa zote ninazo hapa. Swala hili liishe. Hatuna sababu ya kugombania, ama mtu kagombana na baba yako ukasema mtashinda katika maisha.